Well, mambo vipi? Mimi naitwa Fredrick Bundala Skywalker, SK to the Y Wizzy. Ciao.
Umaarufu wa jina lake ulianza akiwa Radio Free Africa kupitia kipindi cha Extra Showtime akizungumzia masuala ya muziki hususan Bongo Flava na Hip Hop. Wengine walimfahamu kupitia Bongo 5 kama mtangazaji na mwandishi wa makala mbalimbali za burudani.
Yes, wapo ambao walikuwa wanasema Sky huyu alikuwa RFA, alikuwa Bongo 5, kwa sababu mimi nina makundi ya mashabiki. Nina makundi ya watu ambao, ama nina kundi la watu ambao wananifahamu kama mtangazaji wa RFA. Nina kundi la watu wananijua Sky wa Bongo 5. Alafu kuna hili kundi jingine lililonijua kuanzia hapo. So wakajoin pamoja na kilichobaki ni story, na wakapenda usimuliaji wangu, na kwa sababu unajua ni experience, nimekuwa nikifanya hii kwa muda mrefu sana.
Pamoja na kuwa ni mmiliki na mkurugenzi wa televisheni ya mtandao, lakini bado njia yake ya utengenezaji wa maudhui haijawahi kupungua na hategemei hata siku moja kupunguza spidi ya utendaji wake.
Mimi ninavyo operate ni tofauti kidogo. Wewe ambapo uko umelala au uko na familia yako ama uko sehemu unaangalia mpira saa 4 usiku, mimi napiga content muda huo. Mimi huo ndo muda naofanya kazi. So ukitaka ushindane na mimi ambaye Harmonize kamchana mtu saa 7 usiku, alafu mimi hiyo story nimeiona hiyo saa 7 nimeiweka, alafu wewe unakuja ofisini saa 4 unawasha laptop uiweke hiyo story, huwezi nizidi.
Itakuwa nishakuzidi mbali.
Kwa sababu tayari mimi nimeshaifanya hiyo story mapema.
Ni heri kuyashinda majaribu, ila kufeli ni kushindwa kujaribu. Upo wakati Sky ilimlazimu kuhamisha ofisi sebuleni kwake nyumbani baada ya pigo kubwa alilowahi kupitia akiifanya kazi hii.
Kwa hiyo katika SNS hii kuna muda nadhani kwa 2018 2019 kuna storm moja ilitupiga, nikasema da, hii kitu hii naweza nikasanda hii. So nikasema hapa ili niweze kusurvive inabidi nirudi kwenye ajira. Nikarudi tena BBC,
Naikumbuka ile hadi ukarudisha ofisi sebuleni.
ofisi sebuleni. Ile ilikuwa pigo kubwa sana.
Ilikuwaje kwa mtu ambaye haijui hiyo story?
Yo, so nilipata partner, lakini hiyo partner baadaye tulikuwa mjanja mjanja.
Okay.
Promises zilikuwa nyingi, kumbe naye ni mtafutaji tu kama mimi, hana hela wala nini. So tukapata ofisi nzuri sana, gorofa nini, rent mzee hatari. Baadaye vitu haviendi sababu yeye mwenyewe kumbe hela hana. Yeye alikuwa anategemea pia na sisi tuweze kupata hela kwenye hiyo partnership ndio tulipie hivyo vitu. Kwa hiyo nikawa naona hapa madeni yamekuwa mengi, siwezi lipa vijana na mimi ndio ameniachia ule mzigo. Kwa hiyo kilikuwa ni kipindi kigumu sana. Yaani katika kipindi ambacho watu wengi walihisi SNS ndio imefika kwenye kilele cha mafanikio, lakini hiyo ndio ilikuwa ni downfall yetu, kwa sababu hela ilikuwa hakuna, unachokiingiza hicho hicho kidogo cha YouTube walipe watu, ulipe umeme, bills zote. Kwa hiyo kile kipindi ndo nikasema nahitaji kutafuta ajira ili niweze kusupport hii. Ndio nikaombaga BBC, wakaninyima tena bwana.
Sky anakiri kuwa huwezi kutaja mafanikio yake bila kuzitaja jitihada za mke wake ambaye amekuwa akimsaidia mambo mengi ya familia na kumwacha yeye kufocus na utengenezaji wa maudhui pekee.
Credits nyingi mimi kikweli ningependa kumpa mke wangu kwa sababu ameniachia zaidi side hii ya kazi zaidi. Yaani vitu vingi ambavyo vinahusu familia mara nyingi tuseme asilimia hata 70 80 anashughulikia yeye. Kwa mfano sijui kuwa kwenye magrupu ya WhatsApp ya shule, mimi huwaga sitaki kuwepo, yupo yeye. Unaona? Kwa hiyo vitu kama hivyo ameniruhusu mimi nisishiriki kwa sababu vitanichukulia muda. Si kuongea na mwalimu, si huyu kafanyaje, si apelekewe nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo inanipa mimi uhuru zaidi wa kuweza kudeal zaidi na kazi za SNS. Kwa mfano vitu kama vya shopping, sijui ya familia, watoto wanunuliwe nguo, si vitu gani, vyote anavishughulikia yeye. La sivyo nisingekuwa na hiyo support hiyo, ingekuwa inaniwia vigumu sana kuweza kujigawa katika majukumu yote mawili.
Kutana na Fredrick Bundala, mwandishi wa habari, mtangazaji na mmiliki wa Simulizi na Sauti, akifunguka mengi yanayomhusu ndani ya Ayo TV. Brother Sky, karibu sana.
Yeah, niambie mzee.
Fresh sana.
Au sio?
Unajisikiaje?
Nimefurahi kuwa hapa mara ya kwanza kuja leo.
Karibu sana. Mara ya kwanza. So far umeionaje Palm Village?
Yeah. Hapa Kinyamwezi, yani ni sehemu fulani hivi, yani premium supermarket kama yote. Nimetoka kuchukua mpira hapo chini.
I never knew kama bana na kikapu unapiga bana.
Mimi nimedunda sana mzee.
Unaona alama hii hapa hapa, hii ni pigwa kichwa hii.
Eh bana.
Kwa hiyo basketball ni ndio mchezo, ukitoa pool table, basketball ndio mchezo unaomudu vizuri sana.
Eh bana.
Yeah.
Sawa sawa. Hivi ni kweli kwamba kuna mahali nilisikia kwamba wewe ujuagi kuendaga shopping hivi ukanunua zako shati, sijui raba, kila kitu anamaliza Baby Sky. Ni kweli?
Yeah, na ana prefer zaidi yeye akinunua kwa sababu ananijulia vizuri.
Okay.
Kwa hiyo ni kweli kabisa, yani vyovyote utakavyoniona nimevaa, basi mama amefanya yeye mwenyewe shopping.
Okay.
Yeah, kwa hiyo sikumbuki mara ya mwisho nimenunua lini nguo, kwa mara zote, na actually ni vizuri kwa sababu yeye ndo jicho. Ananiona vizuri zaidi na anajua ni nguo gani zinaweza kunipendeza.
Okay.
Kwa hiyo na shauri pia kama una bibie hapo, mtumie vizuri kwenye sekta hiyo.
Kwenye muonekano.
Yes, yeah. Of course unaweza ukanunua mwenyewe, lakini wana macho yao. Wanawake ni wanawake, wanawake ni viumbe ambao wana standards ziko juu sana katika hata katika tu maisha ya kawaida, furnitures, sijui hiki kikae wapi na nini.
Okay.
Kwa hiyo aki take over huo ulimwengu, vitu vinakuwa easy zaidi.
Sawa sawa.
Yeah.
Kama ambavyo nimesema, wote tunafahamu kwamba bana Sky ni mwandishi wa habari wa muda mrefu, Sky ni baba, Sky ni CEO anasimamia taasisi. Vipi vitu unaweza vipi kuvimaintain kwa muda wake, yani kwa kuhakikisha kwamba unakuwa baba, unapokwenda Simulizi na Sauti unakuwa CEO, unasimamia mambo yanaenda fresh na kufanya kazi zako za media.
Yeah. Okay. So credits nyingi mimi kikweli ningependa kumpa mke wangu kwa sababu ameniachia zaidi side hii ya kazi zaidi. Yaani vitu vingi ambavyo vinahusu familia mara nyingi tuseme asilimia hata 70, 80 anashughulikia yeye. Kwa mfano, sijui kuwa kwenye magrupu ya WhatsApp ya shule, mimi huwaga sitaki kuwepo, yupo yeye. Unaona? Kwa hiyo vitu kama hivyo ameniruhusu mimi nisishiriki kwa sababu vitanichukulia muda. Si kuongea na mwalimu, si ukafanyaje, si apelekewe nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo inanipa mimi uhuru zaidi wa kuweza ku deal zaidi na kazi za SNS. Kwa mfano vitu kama vya shopping, sijui ya familia, watoto wanunuliwe nguo, si vitu gani, vyote anavishughulikia yeye. La sivyo nisingekuwa na hiyo support hiyo, ingekuwa inaniwia vigumu sana kuweza kujigawa katika majukumu yote mawili. Kwa hiyo yeye kunirahisishia majukumu haya ya kawaida ya familia inanipa mimi wakati mwingi zaidi wa kushughulikia SNS. Na actually unajua mimi ninavyofanya kazi kwamba tuna ofisi, lakini huwezi nikuta ofisini mara nyingi. Ukiniona ofisini labda siku hiyo na interview. So mara nyingi mimi nafanyia kazi nyumbani. Kipindi cha COVID watu wengi najua ilikuwa ni ngumu kwao kuweza majukumu ya kufanyia nyumbani, home, sema ni home office, sio working from home.
Kuadapt ile. Yeah.
Lakini mimi hiyo ndio ilikuwa lifestyle yangu tangu mwanzo. Kwa hiyo napokuwa nyumbani yupo, tuko naye, tunashirikiana. Unajua mimi na mke wangu ni kwamba tumekuwa pamoja muda tangu niko Sauti.
Yeah.
Tangu niko mwaka wa kwanza St. Augustine, niko naye. Actually haikuwa halali kuishi naye vile kwa sababu nilikuwa sijamlipia mahari na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tumezoeana kuwa karibu muda wote. Yaani mimi na yeye tuko, yani niko nafanya kazi, yuko pale, yuko na mambo yake na nini nini, unaona.
Ni mshikaji. Okay.
Kwa hiyo hiyo inanirahisishia sana mimi vitu vingi sana. Kwa hiyo mimi muda wote niko na komaa kutengeneza content. Otherwise ingekuwa ngumu sana kuweza kujigawa. So shout out sana kwa mama.
Naonaga tu zile mkienda kuvisit wakina Cameroon nini kidogo pale na shuleni ndo unakuwepo pale.
Yeah. Yeah, of course hizo visiting day lazima tuende pamoja kama familia na nini.
Yeah.
Lakini kiukweli mimi ukiangalia utendaji wangu wa mara nyingi, yani katika siku muda mwingi na tengeneza content zaidi.
Yeah.
Mimi ni mtu fulani ambaye niko nimejifungia zaidi. Sababu otherwise hizi kazi zetu hizi, ukiwa ni mtu wa bata hauwezi tengeneza content, hauwezi ukawa na numbers za kutosha. Na biashara yetu sisi ni views. So hizo views inabidi uzitafute mchana na usiku.
Na usiku, Huwezi kutoboa.
Otherwise mambo hayaendi. Una vijana inabidi walipwe na vitu kama hivyo.
Yeah, sure.
Kwa hiyo wewe kama bosi pia ni lazima kwanza wewe uoneshe mfano kwa vijana wako kwamba wewe unafanya zaidi.
Okay.
So wao automatically wanakuwa inspired. Kama bosi yeye mwenyewe yuko anakomaa mzigo, anapiga mzigo kiasi hiki, why mimi niwe mvivu?
Anapiga mzigo hivi.
Kwa hiyo hiyo inakuwa ina inspire the whole office.
Yeah.
Speaking kwenye kufanya kazi, tunaona pamoja na kwamba wewe ni CEO kama ambavyo umesema, unapiga sana kazi mpaka watu wanajiuliza kwamba kwa position ulionayo saizi Sky atakiwa wewe umetulia tu ana monitor kwamba kijana nenda kapige kazi pale, unaona. Lakini uko front. Juzi nimekuona kwenye Access pale umeweka kabisa meza yako pale huko na Chris, mnapiga interview. Kitu gani ambacho mpaka leo unaona kwamba bana natakiwa niende mwenyewe front nifanye hizi content?
Actually nimepunguza kidogo hizo, lakini nataka nirudi tena. Nataka niwe underground mzee. Nilikuwa naongea na dogo zangu kina Rick Media, ananiambia da kaka unakaza unakaba mpaka ni sasa tutafanyaje?
Yeah.
Nilichogundua recently ni kwamba haya majina vyeo yanatubwetesha sana. CEO sijui nini, ukae ofisini. No, mimi ni content creator. Natakiwa nitengeneze content katika mazingira yoyote.
Yeah.
Kwa hiyo kwa kipindi kirefu nimekuwa ni mtu ambaye nafanya zaidi content ni kwa ofisini, labda zile official interviews zaidi, aje msanii ama mtu tufanyie pale kwenye studio na vitu kama hivyo.
Okay.
Lakini I think kuanzia 2024 nataka nibadilike kidogo. Nataka nikiweke cheo cha CEO na founder mfukoni.
Pembeni.
Alafu tukutane na kina James huko kwenye marocation na ninyi kama kawa yani.
Kwenye event huko.
Kwa hiyo nataka kufanya hivyo kwa sababu ukibweteka, ukiwa sababu sisi hatujafikia level kama za kina Kusaga, hatuwezi bado, unaona.
Okay.
Kwa hiyo na enjoy zaidi. Na actually hizo siku mbili, kwa sababu baada ya kufanya Access nikawa nimeenda kwenye event nyingine inaitwa Women in Music Tanzania. Nikaenda pale nikawa na hoji hivyo hivyo kwenye field na vitu kama hivyo. Nikakumbuka yale maisha nilikuwa nao Bongo 5.
Bongo 5 huko.
Yes, kwa sababu hivyo ndio nilikuwa nafanya.
Okay.
Mimi ndio nilikuwa naenda kuhoji. Kid Boy alikuwa ndo cameraman. Shout out kwa Kid, yuko Cloud sasa hivi.
Yeah.
Kid unaona ni mtu ana masters yake na pia ni mkongwe kuliko mimi. Mimi niko sekondari, yeye namsikiliza kwenye Showtime na kina Double G na kina nani.
Yeah.
Lakini wakati tunafanya naye kazi Bongo 5, hiyo experience, hizo sifa aliziweka pembeni.
Pembeni.
Anashika kamera akajifunza na tukawa anapiga kazi kama hivyo.
Okay.
Kwa hiyo nataka kurudisha, so nadhani 2024 mtanisamehe kidogo, CEO, founder, si nini naweka pembeni, mimi napiga mzigo kama kawaida.
Kazi. Sawa.
Yeah.
Hivi ilikuwaje mpaka ukaamua kwamba bwana mimi nitaamua kupiga simulizi na sauti tu?
Yeah.
Yeah, yani ilikuja hiyo inspiration ilikujaje mpaka ukaamua kwamba bwana mimi nitakuwa naona content napita nazo nazisimulia vizuri na kumfanya mtu simboi yani ninapokuwa niko nafanya habari?
Yeah. Yeah. So inaanza kwa ilivyoanza Simulizi na Sauti. Ilikuwa inaitwa Simulizi za Vitabu by the way.
Okay.
Yeah, na ilikuwa ni 2017 mwezi wa 5 nikafungua channel kwa sababu nilikuwa nina vitabu vyangu. Kuna kitabu kimoja cha Beyonce na Jay-Z nilikiandika kwa sababu wale ni watu ambao nawapenda sana. So kilinipa hasara sana na nilikuwa Bongo 5 kipindi hicho. So nilikiprint kabisa makopi kama 1000 hivi, katumia kama milioni 3. Milioni 3 kwa mtu kama enzi hizo nimeajiriwa kuitoa kwa ajili ya kufanya, sababu nilikuwa naamini kitalipa.
Okay.
So kilinipiga hasara vibaya mno. I think nilirudisha kama 300,000 tu nini. So nikasema kwa nini nisikisimulie tu nikiweke kama audiobook.
Okay.
Kwa hiyo nikafungua channel ya YouTube nikaiita Simulizi za Vitabu. So nikasimulia hicho na kuna vingine nilivisimulia pia vya riwaya. So haikufanya vizuri bahati mbaya. Ndani ya huo mwezi nadhani nilipata subscribers 71 sijui.
Okay.
So nika give up. Baadaye baada ya muda mfupi, baada ya miezi miwili, Julai, nikasema nikiingia YouTube naona kuna vijana wanasimulia story na nini, lakini wanasimulia vibaya, yani haziko vizuri, sauti haijakaa sawa, mpangilio wa story hauko vizuri. Nikasema I can do this kwa sababu mimi ni mtu wa radio. Hebu acha nijaribu kufanya hivi mimi pia. Kwa hiyo ndio nikaanza, nikaibadilisha, nikaita Simulizi na Sauti kutoka Simulizi za Vitabu.
Okay.
Bahati nzuri ikafanya vizuri kwa sababu nilianza moja kwa moja na hizi story pendwa. Na nakumbuka story ya kwanza ya hiyo version ilikuwa ya Diamond.
Okay.
Ndio story hata sasa hivi ukienda kwenye story ya kwanza ya SNS, Diamond kavaa kama nguo fulani hivi ya ki Nigeria, kama ina njano njano hivi.
Okay.
Hiyo ndio ilikuwa ni story yangu ya kwanza hiyo, mwezi wa 7 2017. So zikapendwa, na unajua YouTube inavyofanya kazi, hata kama ni mpya, lakini kama umepiga story fulani ambazo zinazungumzwa sana kwenye hiyo platform, zinakuwa recommended. Kwa hiyo ika catch up kwa haraka sana, namba zikaongezeka na watu wakapenda, na wengine mimi walinipokea kama mtu mpya, hawanijui kabisa.
Okay.
Yes, wapo ambao walikuwa wanasema Sky huyu alikuwa RFA, alikuwa Bongo 5, kwa sababu mimi nina makundi ya mashabiki, nina makundi ya watu ambao, ama nina kundi la watu ambao wananifahamu kama mtangazaji wa RFA.
Okay.
Nina kundi la watu wananijua Sky wa Bongo 5.
5.
Alafu kuna hili kundi jingine lililonijua kuanzia hapo. So wakajoin pamoja na kilichobaki ni story, na wakapenda usimuliaji wangu, na kwa sababu unajua ni experience, nimekuwa nikifanya hii kwa muda mrefu sana. So kwangu ni rahisi zaidi, na unajua kitu uko unakifanya kwa muda mrefu unakuwa very good. So ule professionalism ambao walikuwa wanausikia, na pia kwa sababu mimi nilichokuwa nafanya ni kuzitengeneza hizi stories za entertainment katika urasmi fulani kwa kuzingatia maadili ya journalism na misingi yote, na kumpa mtu majibu ya maswali yote alionayo pasipo kumwacha na maswali.
Okay. Misingi.
So I think hiyo ndio ilikuwa sababu kwa nini mpaka sasa hivi imekuwa ni sisi kusimulia tunafanya vizuri zaidi, na kwa sababu hiyo ndio ilianza.
Okay.
Hata leo kuna wakati nilikuwa nataka nifanye story kwa kuonekana, watu hawapendi, sema Sky hatuja kuzoea kukuona bwana.
Sio kuzoea sauti, yeah.
So hizo stories za kusimulia wanapenda wakisikia sauti peke yake na kuwekea picha, na zinafanya vizuri.
Kwa kuanzia ulipoanza RFI huko ukaja Bongo 5 mpaka sasa hivi upo kwenye game na umeona vitu vingi sana.
Yeah.
Unafurahishwa na hawa madogo sasa hivi wanavyofanya, sisi sasa the way ambavyo tuna run hii game, kwa sababu unatuona na unalinganisha na wewe ulivyoanza. So far unafurahi?
Nafurahi kwa sababu actually kuna watu wanani-inspire ambao ni wadogo zangu, kwa sababu watu wako aggressive. Kwa sababu unajua biashara ya content usipokuwa aggressive huwezi uiona hela.
Okay.
Kwa hiyo vijana wengine inabidi wajitoe ufahamu kidogo kutengeneza content ambazo ni controversial, lakini at the end of the day zinapata views na nini. Lakini nafurahishwa na vijana ambao nawaona wengine tayari au wengine kama wewe unaona tayari umepitia chuo kabisa, so hiki ni kitu ambacho umekisomea.
Yeah.
Kwa hiyo ninafurahishwa na wingi. Sasa hivi ukienda kwenye event unakutana na mic karibu 50 na media zingine hujawahi kuziona, Ndizi Media. Sasa hii ya wapi?
Yeah.
Lakini ni kwa sababu ni soko huru. Kwa hiyo hata sisi ongezeko la hizi media na vijana wanapokuwa wengi, hata sisi pia inatufanya tusibweteke, kwa sababu ukilemaa kidogo tu kuna vijana wako nyuma, kuna wako aggressive, wana njaa, wanakupita. Kwa hiyo the more challenge inavyokuwa kubwa zaidi, na sisi wakubwa ndio tunajituma zaidi, kwa sababu otherwise ile position ambayo tunayo inaweza ikachukuliwa kirahisi kama ukilemaa.
Watu wanakushusha.
Na actually ukiangalia kama vijana kama nilionao mimi Chris na Esco, wale nimewavumbua akiwa hawajawahi kushika hata mic hata siku moja.
Okay.
Unaona, la leo wamekuwa ni miongoni mwa watangazaji wa online wanaokubalika sana.
Tena sometimes unakuwa nao kwenye nomination.
Unaona kama Chris, unaona ni vijana ambao I'm very proud of them. Hata kama kuna interview ya Kiingereza kwa mfano, Chris anaweza akanyoosha fresh kabisa. Kwa hiyo ni kizazi ambacho kimeibuka nyuma yetu, ambacho naamini kwamba kina future. Unaona, unajua hakuna kitu kizuri ambacho najivunia mimi leo kuona kwamba mimi SNS imeweza kuzalisha talents ambazo sasa hivi zinahudumia familia zao.
Oh, yeah.
Esco sasa hivi ni baba Mili, shout out kwa Esco. Unaona amezaliwa mtoto wake katika maisha ya SNS na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unavyokuwa unaona kwamba wewe jitihada zako kuanzisha media yako imeweza kuwanyanyua watu wengine pia, na wenyewe wakanyanyua na wakawa na maisha yao. Nadhani hiyo ndo biggest achievement kuliko hata pesa ambazo tunazitafuta. So hizo pesa zitakuja tu, lakini kuna namna ambavyo umeingiza, umeintroduce majina kwenye industry, najivunia sana.
Kwa nini uliamua mimi nitafanya burudani, nitafanya entertainment na sio hizi current affair, labda sio kuna tukio fulani huko utamuona Sky huko yupo ameshika?
Yeah. Yeah.
Kwa nini uliamua engo hiyo, na the way ambavyo simulizi na sauti inazidi kuwa kubwa, of course watu wanategemea pengine kukuona huko labda mbeleni. Why uliamua bwana mimi nitafanya entertainment?
Okay. So mimi kwenye career yangu ya media, hata vipindi ambavyo nilikuwa navifanya vingi vilikuwa ni vya burudani, kwa sababu ya umri niliokuwa nao. Kwa hiyo hata ukirudi nyuma pia ile background yangu ya hata kupenda utangazaji wa radio ilikuwa ni inspired na watu ambao walikuwa kwenye burudani zaidi. Kina marehemu Steve B, kina Venture, kina Gordon Gondwe, Bazi Mbakile, of course yeye ni mtu wa hard news na nini, nilikuwa napenda tu sauti yake. Kwa hiyo hata Ukuaji wangu umekuwa kwenye burudani zaidi, na pia kwa sababu mimi pia ni mwanamuziki, niliwahi kuwa producer, nimewahi kufanya muziki. Kwa hiyo maisha ambayo naishi ndio yalivyonijenga. Kwa hiyo hata pia kwenye kutengeneza content zangu na enjoy zaidi kufanya hizi kwa sababu ndio maisha yangu. Hata ukiangalia mi page yangu binafsi, vitu vingi ambavyo naviongelea ni kuhusu muziki zaidi, hakuna kitu kingine.
Yeah.
Na sio kwamba sifuatilii masuala mengine ya siasa lakini nimechagua tu kuwa na specialization ambayo niwe bora zaidi katika upande fulani, sababu ndio kitu ambacho nakiweza. Lakini sio kwamba upande huu mwingine siwezi, yani I can switch na ukanishangaa kabisa.
Yeah.
Kwa sababu mimi nilipokuwa RFA, by the way, mimi nilikuwa mhariri ambaye naandaa habari ya saa 7 mchana ama saa 1 usiku, anakuja mtu anampa, anaenda kusoma hard news, local and international. Kwa hiyo nimeamua tu, lakini sio kwamba siwezi. Kwa hiyo ni uchaguzi tu wa kwamba okay, mimi nataka SNS nijenge katika content hizi zaidi, ili mtu akisema kwamba kuna habari imetokea ya burudani ambayo inahitaji majibu mengi, anifikirie mimi zaidi ama tufikirie sisi zaidi. Lakini haimaanishi kwamba huko in the future sitaingia upande huu, kwa sababu leseni inaniruhusu mimi kufanya kila kitu.
Okay.
So next time labda tutakuwa na matawi. Kwa mfano kuna SNS Africa ambayo actually haijaanza kwa urasmi yenyewe, na bado naifikiria fikiria niiweke kwenye content gani zaidi, lakini nafikiria labda baadaye inaweza nikawa na SNS 2 ama nini ambayo itakuwa ina deal na nini na vitu ambavyo ni hard news na local current affairs na vitu kama hivyo. Lakini so far Simulizi na Sauti hii ambayo inajulikana, tumeamua zaidi kukaa upande wa burudani, maisha, michezo kidogo na uchambuzi wa habari za kimataifa.
Yeah. Tuje kwenye muziki. Tunajua mimi kuna ngoma zako ambazo nimewahi kuzisikia. Kwa nini ukuamua kwamba bana hii ni hela yangu nyingine niamue kufocus nayo?
Yeah. Well, so unajua wakati nimeanza kufanya muziki rasmi, single yangu ya kwanza mimi inaitwa Bila Wewe, nilitoa nikiwa Victoria, niliimba hiyo na ilipendwa sana.
Yeah.
By the way, ilinipa show pekee katika career yangu ya muziki, nilipwa 30,000 mzee. Jamaa mwanangu mmoja anaitwa Bizo, mtangazaji wa Jambo sasa hivi, alikuwa RFA, alikuwa redio iko Maswa kipindi hicho, akaniita kwa sababu single ilienda mpaka kule.
Ukavuta 30. Yeah. Okay.
Nikapiga show, mtu kama 30 sijui, yani ndio audience ambayo ilikuwepo, watu wachache sana, nikaperform pale na nini. So unajua wakati nafanya muziki pia tayari radio nimeshaanza. Kwa hiyo muziki nafanya, lakini niko kwenye radio pia. Lakini nikaona kwamba career ya uandishi wa habari na utangazaji imenichukua zaidi, kwa sababu pia nikaingia chuo na nini. Japo ndo hivyo, wakati huo naendelea na muziki na kutangaza, nilikuwa na rekodi nyimbo zangu, natengeneza beats zangu mwenyewe. Kwa hiyo na nyimbo nyingi sana na ninazo zote kwenye kompyuta yangu.
Okay.
Mimi uzuri ni kwamba natunza sana vitu vyangu. Kwa mfano hata beat yangu ya kwanza kutengeneza ipo mpaka leo kwenye kompyuta yangu.
Okay.
Kwa hiyo lakini nikaona kwamba na fit zaidi kwenye utangazaji, na kama umegundua muziki ni profession ambayo ili uweze kufanikiwa natakiwa uifanye yenyewe peke yake. Mara ngapi umeona labda Modo ameamua kuingia kwenye muziki afu watu wanamwambia huku umevamia ama umekurupuka au nini. So muziki ili uweze kufanikiwa, na wote ambao wamefanikiwa ndio kitu pekee wanachokifanya. Ali Kiba, Harmonize, Diamond, Rayvanny, Zuchu, Nandy.
Tuliona kuna kipindi Diamond alifanya ila akastop kwanza muziki, akawa na focus kwenye mambo mengine, akaja akarudi kabisa. Yeah.
Yes, so hiyo ni tofauti kidogo, kwa sababu biashara na muziki vinaweza kwenda.
Okay.
Kwa sababu biashara unaweza kuwa unaifanya behind the scene, wewe uko nyuma umefungua makampuni yako. Tunaona kina Dr. Dre, kina Diddy, wote wanafanya biashara.
Yeah.
Rihanna kama ambavyo wamesimama kwa muda mrefu wanafanya. So biashara na muziki vinaenda, lakini muziki hauwezi ukaendana na fani zingine. Kwa mfano mwanasheria anayefanya muziki, hamna mtu atakayemchukulia serious.
Yeah. Sure.
Hata waigizaji pia ambao wanafanya muziki ni wachache waliofanikiwa. Yaani kuona kwamba like he's a good actor alafu vile vile ni mwanamuziki ni wachache, kina Tyrese, Ludacris na wengine. Lakini ukiangalia top artist wote duniani ndio kitu pekee ambacho anakifanya.
Fine.
Kwa hiyo nikaona utangazaji ndio umechukua maisha yangu zaidi, nikaona ni concentrate huko, mimi nibaki kuwa mchambuzi na shabiki mzuri wa muziki.
Yeah.
So far kwa game ya muziki toka ilipoanza huko way back na mpaka sasa hivi kuna mafanikio makubwa sana na wasanii wetu wamekuwa wakipiga hatua sana.
Yeah.
Kuna eneo ambalo unaona bado kidogo tu tunakwama pengine kuweza kufika mbali zaidi kama ambavyo wenzetu Niger hapo wana cross na mipaka mingine mikubwa?
Yeah, of course tunajitahidi sana kiukweli. Ukiangalia industry ya muziki Afrika kwa in terms of numbers na wasanii wakubwa ambao tuna export nje, Tanzania tuko vizuri sana. Yani nadhani kinachokosekana ni uwekezaji peke yake. Nimefanya interview na Feza Kessy juzi, akaniambia jinsi ambavyo wa Nigeria wanavyofanya.
Yeah.
Yani the way ambavyo wana operate wale hatuwezi wafikia hata siku moja, kwa sababu uwekezaji ni mkubwa zaidi unafanywa. Can you imagine mtu kama labda GSM akiamua kuwekeza kwenye mziki? So hivyo ndio iko hivyo. Yani kuna madoni ambayo ni ma CEO, ma MD, businessmen wanaingiza pesa kwenye mziki.
Okay.
Yani anamuona Louis yule pale. Louis is very talented. Alafu mimi ni tajiri, nawekeza kwenye talent yake. Akitaka the best video, akitaka collab, akitaka plugin yoyote. Kana ananiambia kwa mfano kuna video alikuwa anaitazama BET, alikuwa anamuona kama Fireboy, wale maoga wale wanasema huyu jamaa vipi? Kumbe wamewekeza hela, wamewalipa BET hela nyingi sana ili video zao zicheze. So wako disappointed bana, kama vile hii video sio nzuri na nini. Kwa hiyo tunacho miss ni uwekezaji peke yake. Why lebo ya WCB inafanikiwa sana ni kwa sababu ya investment. Nilikuwepo kwenye uzinduzi wa D-Voice. Angalia tu the Superdome kwanza, ile gharama kukodisha ile venue ni hela nyingi, set zilizopo pale, na hiyo it was a free event, hakuna kiingilio.
Venue ile.
Kwa hiyo pesa nyingi imewekeza pale. Amezindua album siku hiyo, zile branding, mapicha, sijui ni photo, hiyo zote zinahitaji hela. Mimi waga na share, napenda sana ku post talents ambazo watu wengi hawazijui. Kuna vijana wengi sana mimi nimewahi kuwa share kwenye page yangu, wamepata maproducer wakawasaidia, wakapata media interviews za watu wengine kwa sababu hiyo.
Kazi ya hapo.
Sasa hizi talent haziwezi kufika mbali kama hakuna pesa. Talent zipo ambazo hata zipo kwenye radio, lakini hakuna uwekezaji. Kwa hiyo the only thing ambacho Tanzania ina miss ni kuweza kuwa na wawekezaji kama ambavyo tunaona kwenye sports, au sio?
Yeah.
Azam inavyomwaga pesa kwa ajili ya kusponsor hizi mechi na kuzionesha. Kungeweza kuwa na aina hiyo ya uwekezaji kwenye muziki, ingekuwa ni jambo zuri sana. Bahati mbaya tu ni kwamba muziki kwa Tanzania kuna baadhi ya watu bado wanaochukulia kama uhuni, au sio?
Yeah.
Unajua sports ni muziki ambao ni kitu ambacho hauna guilt unapokuwa unashabikia michezo, eh?
Unafanya.
Lakini muziki kuna namna fulani, kuna swala ya dini na maadili na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hicho pekee ndicho ambacho kina miss. Lakini in terms of talents, Tanzania tuko talented sana, na ubishi huo huo tunaweza kuwa nimeona discussion jinsi ambavyo wa Nigeria wanavyomuongelea Diamond na nini. Nikawa nasema kwamba Diamond ndio msanii pekee nje ya Tanzania ambaye anazungumzwa whether good or bad kwenye media zao kuliko msanii yeyote mwingine Afrika. Hao jamaa wao discussion zao ni kuhusu mambo yao peke yao, hawajali South Africans, hawajali mtu mwingine. Lakini kuona kwamba Mtanzania yupo kwenye peji zao na wanamjadili kwa mabaya au kwa mazuri sio kitu rahisi.
Anazungumzwa. Yeah.
Yeah.
Na sasa unadhani uwekezaji pekee ndio kitu pekee ambacho kinafanya pia sisi sio wengi? Kwa sababu pia issue nyingine ni kwamba tuko wachache sana kimataifa.
Yeah.
Ni uwekezaji pekee ndio unafanya tusio wengi kule.
Mimi kiukweli kwa jinsi ambavyo naona Nigerians ambavyo wanatoboa na wengine sasa hivi kuna Tyla South Africa ambaye niliambiwa na mtu kwamba hela iliyomwagwa kumtoa yule binti sio hela ndogo. Na huyu Tyla alikuwa anashinda hapa Tanzania kila siku, yuko kwenye album ya Mario.
Yeah.
Msanii wa South Africa, ameishi South Africa, lakini leo ana collab na Travis Scott kwenye Water. Wasanii kibao Marekani wana posti nani zake challenge, Water Challenge. Unadhani ni talent peke yake? Sio talent peke yake, ni pesa imewekwa pale, au sio? Kwa hiyo cha kwanza kabisa kama nataka kubadilisha mambo ni kuweza kuwa na mtaji mkubwa wa kuwapeleka wasanii wetu nje na kuwa na products ambazo ni za kimataifa, kuanzia kwenye mastering na nini nini. Baki ukiangalia pia Nigerians wana The best engineers. Ukiangalia album ya Burna Boy, angalia watu walio fanya engineering, unaona huyu jamaa huyu amewahi kufanya mastering and mixing kwenye album ya Chris Brown ya nani. Professionalism na pesa. Other than that ni sasa hivi unajua muziki umekuwa ni soko huru, sio? Tumekuwa na hiyo discussion kubwa kwamba why Tanzania hatuna muziki wetu, hatuna identity. Lakini ukiangalia kwa mfano kama amapiano ni muziki ambao sasa hivi haukwepeki. Hata wa Nigeria, the biggest hits za Davido, Phil pamoja na nini inaitwa ile Unavailable, ni amapiano zile, au sio?
Napiga pale. Yeah.
Asake, muziki gani ambao umemtoa? Amapiano.
Ukwepeki sasa hata BN jana nilimsikia anasema kwenye albamu yake naye amegusa kidogo pale.
Haukwepeki. Yeah. Absolutely. Kwa hiyo mwanzoni nilikuwa against sana na muziki wa mapiano, kwa nini Watanzania wanafanya, lakini nikagundua kwamba moto unapokuwa unawaka, unapokuwa unakuja huku, ili uweze kuzuia inabidi uwashe moto mwingine ukutane na ule moto, then huku kwako hauwezi kufika kwa sababu utakutana pale.
Yeah.
So jinsi ambavyo sasa hivi tumeweza kucontrol at least ile uingiaji wa muziki wa mapiano Tanzania ni kwa sababu Watanzania pia wao wenyewe wanafanya mapiano. Kwa hiyo leo hii ukiingia kwenye club zinapigwa mapiano 4 za South Africa afu zinafuata 7 za Tanzania. Zamani ilikuwa huwezi kupata hiyo, ilikuwa ni Afrobeats ama piano.
Yeah. Na piano, yeah.
Muziki wa Tanzania hauwezi kufika kwa sababu muziki wetu wa kulialia uko chini, uko nini. Kwa hiyo ukiangalia kama Jux hakuwa na hits za kwenye maclub, Mbosso hakuwa na hits za kwenye maclub, lakini leo hao ndio wasanii ambao wana hit, wana mabenga kwenye club.
Sasa hivi wanapigwa kule.
So swala la identity kidogo imekuwa ni ngumu sasa hivi leo hii kuanza kutengeneza mziki wetu kwamba huu ni mziki wa Tanzania. Nadhani hiyo ni ngumu. Pekee labda ni mziki kama taarabu, mziki kama singeli.
Yeah. Shebeku hizi.
Nilikuwa naongea na Benza kwenye Access. Benza ni alikuwa manager wa AKA. Akaniambia nasikia kuhusu nani singeli, hebu nielezeni kuhusu muziki huu. Kwa unaona wanasikia pia. I think singeli pia ni muziki ambao unatakiwa uwe fused na kuweza kufanya uwe rafiki kidogo masikioni. So siku ile D-Voice akati anazindua albamu yake, kichwa kiliniuma mimi.
Yeah. Zikapigwa pale.
Kwa sababu gani? Singeli kwa watu ambao hawajazoea kusikiliza saa nzima, unaweza ukasikia kizunguzungu kidogo.
Eh.
So I think singeli ambacho kinatakiwa iweze kuwa marafiki kwa masikio ya kimataifa ni kuweza kulainisha kidogo kwa spidi ile ile, lakini uwe rafiki kidogo masikioni. Kwa hiyo swala la muziki tutajipata, tutajitafuta. Muziki tunaweza kufanya vizuri, tuna producer wakali, kina Estukizi, kina nani. Kwa hiyo nadhani ni hilo. Swala la lugha watu wengine wao wanasema, lakini nakwambiaje, nyimbo za Nigeria nyingine hata wasizielewa wanaimba nini, kwa sababu ile ni pidgin English, wanazielewa udogo, maneno kama hayo, lakini bado watu wana vibe nazo.
Wanasema lugha.
Kwa hiyo sio lugha. So mimi narudi pale pale kwamba kitu kikubwa zaidi ambacho tuna lack kwa ajili ya kuexport muziki wetu nje ya Tanzania, kwa sababu hapa we good, hapa muziki uko unakuwa consumed vizuri sana, ni pesa mzee.
Mipaka. Yeah, tuko fresh.
Yeah.
Bana, niko na my brother Sky, tunazungumza naye kuhusiana na, tumezungumza kidogo kuhusiana na maisha yake, lakini pia muziki ni eneo ambalo amelitilia nguvu sana na analizungumza vizuri sana. Na so far, in case you don't know, Sky bana ni rapper na anaweza akatupa lyrics chache hapa.
No, ukiniambia hivyo utaniweka kwenye wakati mgumu, kwa sababu hakuna shairi hata moja ambayo nalikumbuka mimi kwenye nyimbo zangu.
Okay.
Yaani hakuna, kwa sababu unajua perform mimi just a recording artist ambapo napokuwa na mzuka. Kwa hiyo ukiniambia hivyo nitaaibika kwa ndugu zangu hawa. Ukitaka kusikiliza nyimbo zangu we search, ziko YouTube pia, Skywalker nyingine nyingi tu.
Yeah. Au na huko kama Lil Wayne ni kwamba ukifika pale una vibe tu, unaandika, una record.
So unaona kama hivyo si rekodi kabisa. Yani mara ya mwisho nimerekodi, si rekodi, yani never go to the studios. Kwa hiyo ni kwamba hizi ambazo nyimbo zilizopo ni zile nilizozirekodi zamani, kipindi ambacho ninamzuka na vitu kama hivyo.
Okay.
Kwa hiyo kwa sasa hiyo part ya muziki haiexist kikweli, ni kwamba tu nina library ya nyimbo zangu za zamani.
Yeah. Sawa.
Yeah.
Turudi kwenye media. Unadhani kuna eneo ambalo kubwa sana kwenye upande wa kutengeneza content, kwa sababu ni eneo ambalo wewe pia umespecialize na unafanya vizuri sana.
Yeah.
Media zetu kwa Tanzania, unadhani tunakosa sana content nzuri za kuwapa wasikilizaji wetu, watazamaji wetu? Tuna focus sana na hivi vitu vingine?
Well, media zipo zinafanya vizuri. Ukiangalia zile media zetu za zamani kongwe, ITV, TBC, Mwananchi, wanapiga content kali sana, yani zinaenda sana. Lakini unajua mainstream media ni tofauti kidogo na online media. Online media inabidi uwe aggressive, yani unabidi uchague aina ya content ambazo unazifanya, because otherwise ukiweka kila kitu utakuwa unapoteza bando peke yake, na unajua unabidi unachowekeza kirudi, au sio?
Yeah. Kirudi.
Kwa hiyo ukiangalia why online media zinafanya aina ya content ambazo ndio hizo unazoziona sasa hivi zinazunguka, sababu ndizo ambazo zinaweza kufanya vizuri zaidi. Sasa inachotakiwa kufanya ni kuchanganya, au sio? Kuna content ambazo inabidi ziwe za kuelimisha vile vile. Kwa mfano kama sisi pia content ambazo ndizo ambazo zinatuweka mjini ni za ovyo ovyo, umbea, malumbano na vitu kama hivyo. Lakini ndizo ambazo wanazipenda kwa sababu unajua binadamu ana mambo mengi sana. Kwa hiyo kuna story fulani akizisikia, akiziona, zinamuondoa kidogo kwenye ulimwengu wa stress ambao anao.
Kwenye ulimwengu wa ma-stress.
Unaona, Shilole amlipua nani? Unaona, ndizo zinazopendwa na unaona watu wanachangamka nazo pale. Kwa hiyo sasa kwa sisi ambao tumeshakuwa wakubwa lazima tuchanganye, sababu hizo ndio biashara. Alafu kuna zingine za wewe kuwajibika kama kutoa elimu na kuwajulisha watu. Kwa hiyo kwa mfano kama sisi ndio tunakuta tuna vipindi kama Fix You, Irene pale anaongea masuala ya mahusiano, very educative, safi sana.
Yeah.
Unaona, na vipindi vingine kama Counselor Salome kuhusu malezi, kuhusu makuzi.
Yeah.
In terms of views na utazamaji uko chini, unaona.
Uko chini.
Sasa kibiashara ukiwa unafanya content hizi muda wote, unafunga biashara unarudi kulima. Na hatutaki kufanya hivyo.
Inabidi uchanganye.
Kwa hiyo inabidi uchanganye na kuweka story ambazo zinaweza kukupa views na kupata pesa. Sababu bills inabidi zilipwe, vifaa vimeharibika, kamera inunuliwe, taa, sijui ni nini. Kwa hiyo ile kuna aina ya content inabidi upambane kuzipata ili watu waweze kuzitazama. Kwa hiyo kuna hizo, lakini kuna content ambazo ni za human interest. Naona hayo mnazifanya sana, ambazo ni nzuri. Unaona, ambazo naamini kwamba zingine zinahitaji gharama sana kuzipata, labda uende Arusha, uende wapi kuifuata.
Inabidi usafiri.
Mfano ule bwana mdogo ambaye alikuwa ni mchallenge baba yake kwa nini anauza viwanja or something, mlifuata huko mbali sana.
Yeah.
Nimeona zingine zina cost. Unaweza ukaangalia labda gharama mpaka kuifanya sio milioni 2, unairudisha vipi? Kwa hiyo kwa mtu mdogo huwezi fanya.
Yeah.
Kwa hiyo kuna content ambazo tunapenda kuzifanya, lakini ukiangalia uwekezaji utakaoweka utarudisha vipi hiyo hela?
Yeah.
Ingekuwa kwamba okay, kuna kampuni moja ya simu inasema okay Sky, unataka kufanya content iko Katavi, sawa, so kuna milioni 5 hii hapa, kafanye, chukua usafiri nenda kafanye. Lakini kusema utoe mfukoni uifanye content hiyo ambayo ni nzuri kidogo inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo inategemea zaidi makampuni ambayo yana reporters kwa mfano kila mkoa. Kwa hiyo hizi media ambazo ni changa inabidi zifanye hizi story ambazo zinaweza kuwezekana kufanyika kwa hapo na hapo.
Yeah.
Lakini kwa hiyo kuna mchanganyiko wa media za aina hiyo. Ukitaka kupata vitu skill vyenye elimu zaidi, bado media kama TBC, kama ITV zinafanya, na wengine wanafanya ili wapate views ili mambo yaende.
Zinafanya, yeah. Tukirasimisha nini kwenye online media inaweza ikawa ni industry nzuri sana kama ambavyo ipo mainstream. Tukiweka utaratibu gani kwenye hizi online media inaweza ikatusaidia sana kufika mbali, tofauti na kwamba kuchukuliwa tena ile kawaida tena ambavyo watu wanachukuliwa.
Yeah. So mimi ambacho nahisi kina miss kwenye online media ni ule ni ile side ya biashara ambayo naona ikiletwa kama ilivyo mainstream tunaweza kufika mbali, kwa sababu mimi kwa mfano kuna media inaitwa nini? Inaitwa Ndani ya iko Nigeria.
Yeah.
So hii media benki moja imeamua kuibeba ile media, kwa hiyo ina sponsor production kila kitu, unaona. Kwa hiyo tukiweza kupata empowerment kama hizi ambazo mainstream media inapata, tungeweza kufika mbali, tungeweza kuwa na maofisi makali, tungeweza kuwa na vifaa vikali, tungeweza kuajiri zaidi vijana wengi, kuwa na maripota kila mkoa.
Yeah.
Kwa hiyo sisi online media, hata ukiangalia rate card zetu ziko chini, si kwamba tunapenda, lakini ndivyo ambavyo matangazo ama biashara wanavyotuchukulia sisi. Kwa hiyo mnaweza mkawa mna kampeni ambayo kwenye mainstream wamelipa milioni 100, lakini huku kwenye online kukulipa milioni 5 wanaona ni ngumu sana. Lakini uweze amini kwamba reach numbers na watu ambao tunawafikia almost the same impact ambayo tunayo. Mimi naweza nikaweka story kali ndani ya saa nzima ina views 50,000. Si mchezo, 50,000 ni watu wengi sana.
Yeah, sana.
Kama ume plug in tangazo lako pale umefikia watu 50,000.
Yeah.
But watu hawaoni hiyo. Sisi tuna survive zaidi kwa ad revenues za YouTube. Kwa hiyo inabidi tuwe aggressive kutengeneza content kali ili tuweze kusurvive. Lakini mainstream media zina survive kwa sababu makampuni yanaweka hela nyingi.
Weka hela, matangazo.
Mtu anaweka milioni 500 pale, ana support, anawachukua kwa ajili ya kampeni fulani, wanafanya kampeni, wanalipa pesa nyingi, reach ambayo sisi tunaweza tukaifikia.
Yeah.
Kwa hiyo mimi naona it's high time marketers na business wafanyabiashara watuchukulie kwa ukubwa huo na kutupa thamani in terms of pale ambapo wanapokuwa wanataka kutangaza na sisi.
Nilikuwa nazungumza juzi na Ivona Kamuntu kutoka Azam pale. Alikuwa ananiambia kuhusiana na moja kati ya vitu ambavyo vinatuumiza sana kwenye media ni jinsi ambavyo tunachukuliwa poa. Yaani mwandishi wa habari kwa Tanzania anachukuliwa tu kawaida sana. Hii kitu tunaitengeneza sisi wenyewe au pia ni mfumo tu ambao bado uko nani uko kwenye nchi yetu? Tofauti na nchi nyingine, mtangazaji ni mtu mkubwa, analipwa hela nyingi sana.
Yeah.
Yeah.
I think hiyo iko kwa muda mrefu sana. Ukiangalia Kenya kwa mfano, unashangaa mtangazaji mshahara milioni 40. Unaona eh? Kitu ambacho ma CEO ama watu ambao ni managing directors ndio wanalipwa. Lakini wanastahili hivyo, ni watu ni maarufu sana. Mimi nakumbuka nimeanza SNS, nimeshatoka Bongo 5, sina gari, si ndio? Lakini inabidi nipande daladala, si ndio? Kwa hiyo mtu anakuona da, yeye anafurahi kukuona Sky, da bwana, da nakukubali mwanangu, da kazi nzuri sana, lakini wewe unajisikia vibaya kwamba mimi lakini sipaswi kupanda daladala.
Fresh sana.
Why? Kwa sababu labda nalipwa hela ndogo au ni nini. Kwa hiyo mtangazaji ni mtu mkubwa sana, yani wewe ni maarufu, wewe ni celebrity. Kwa hiyo kama industry ingeweza kuwa inaheshimiwa hivyo kuanzia kwenye mainstream media, watangazaji walipwe mishahara mikubwa, yani mtangazaji labda wa kiwango cha chini alipo milioni 4 kwa mfano 5, watu wangekuwa na ukubwa na pia kuwa na confidence, kwa sababu leo hii unamuoji msanii, yani msanii anakuzidi mbali sana, unaona? Lakini ndio hivyo, ila in terms of nini ile influence mko sawa, ila kimapato mko tofauti kabisa.
Maisha tofauti kabisa.
Kwa hiyo labda jamaa mwana ni kama na huruma anabidi akucheki na nini, bana Sky chukua laki nini, haipasi kuwa hivyo.
Hii hapa eh. Yeah.
Kwa hiyo natamani kuona kwamba fani ya media kuanzia watangazaji, waandishi wa habari, yote hii pia inatokana pia na biashara zinavyokuja, sababu kama kampuni haingizi pesa nyingi haiwezi kulipa hiyo mishahara kama hiyo. Kwa hiyo inaanza kwenye advertisers wao wenyewe pia kuipa thamani media na kutoa pesa za kutosha kwenye kampeni zao ili kuziempower media kuweza kuwalipa watangazaji vizuri. Ikianza hivyo, hiyo cycle yote hiyo ya pesa ikiwa kubwa, media owners hawatakuwa wanaona noma kuwalipa mishahara mizuri watangazaji. Lakini kiukweli fani ya watangazaji bado haiheshimiwi zaidi kama ambavyo ilipaswa kuwa, kama ambavyo tunaona South Africa, Kenya au Nigeria. Unaona mtangazaji wa South Africa, kumwangalia mtu kama nani ule, nimemsahau, lakini ukiangalia media za South Africa kuna watangazaji ambao ukiwaona hivi ni kama movie stars, yani pesa wanazoingiza, na inapaswa iwe hivyo pia hapa Tanzania.
Ofa kwako zinakuja za kutaka kuchukua bana Sky tufanye kazi kwenye mainstream au kwenye wapi?
Za
Najua zinakuja na unamuona hatukuoni.
no, aziji kwa sababu wanajua huyu jamaa ana hela nyingi sana. Mimi sina hela wazee.
Kwa hiyo haziji kabisa.
No, aziji. Actually, ofa kama hiyo ikija ni ngumu kwangu pia, kwa sababu yani mimi ambacho naweza kufanya sasa hivi ni tushirikiane. Nilikuwa nafanya kwa mfano ST Bongo, Show yangu ya Chill na Sky nilikuwa na produce mimi na inaruka kwenye channel ya ST Bongo.
Yeah.
Kwa hiyo hicho ndicho naweza kufanya mimi, lakini kusema tena uniajiri tuanze tena kupanchi saa 2 vikao sijui nini, hayo maisha nishatoka mzee.
Saa 2 nipo postmortem.
Kwa hiyo ninapenda kubuild platform yangu na vitu vingi sana navifanya vinakuja very soon by the way.
Yeah.
Sio tu content za kawaida, kuna kitu kikubwa sana nakifanya na mke wangu pia kinakuja very soon, kinaitwa Upawa.
Yeah.
Yeah, Upawa ni platform ya mke wangu, ni mpishi, amekuwa akifundisha watu kupika na darasa lake anawatumia zile video wanajifunza vizuri.
Fish, yeah.
So tunataka kuleta hiyo platform inaitwa Upawa.
Yeah.
Channel yake ipo tayari Instagram, follow tafadhali, kwa ajili ya watu kujifunza kupika katika njia nzuri zaidi.
Okay.
Unalipa kiasi kidogo cha pesa. So hiyo mimi ndio creative director wa hiyo platform, itaanza very soon.
Nice.
So unaona naingia huko, so issues za kuajiriwa tena hazipo kwa sababu nimeshazijua njia kama content creator, na ingia katika upande mwingine, na pengine baada ya miaka kadhaa utaniona nafanya movie, nafanya ma series.
Okay. Yeah.
Yani hizo ndo vision ambazo nazo mimi kama Sky.
Lakini kukuchukua saizi Sky kwenye media house yangu ufanye show.
No, ni ngumu.
Okay.
Ni ngumu, labda tushirikiane kwa sababu niko flexible, niko neutral.
Yeah.
Mimi ukiangalia kwa mfano media zote mimi ni wanangu yani. Unaona? Yani ukitembea kule kuna either kuna mtu nilifanya naye kazi ama nimesoma naye.
Yeah.
Kwa hiyo niko neutral, niko na uwezo wa kufanya kazi na media yoyote, lakini kwa partnership. Kwa hiyo naziona labda huko in the future baadaye naweza kuwa na show yangu fulani, either mimi au mtu nimemchukua idea yangu ikaruka pale, tukapata sponsors, tukagawana wote. Hivyo ndivyo nita operate.
Kuna siku mahojiano moja nilikuwa natazama kwamba kuna kipindi uliomba kazi BBC alafu ikagoma, haukupata.
Yeah.
Last time wakaja wakakufuata tena ukachomoa.
Yeah.
Una regret yale maamuzi?
Now, so mi BBC bana niwahi kuomba kazi, niweze kafika mara tatu nadhani. Ya kwanza nilikuwa Bongo 5. Nikafanya interview, nikaenda wakati huo BBC ofisi zao zipo Posta. Kaenda pale kwenye studio, wale waliokuwa wananifanyia interview walikuwa London. Kwa hiyo mnawasikiliza, unawasikia kwenye headphone.
Okay.
Kafanya interview pale, ilikuwa nzuri sana kiukweli, lakini sikupata. Na ilikuwa ni kazi ambayo ni ya online zaidi ambayo ndio naifanya mimi. Baadaye sasa nimeendelea kufanya Bongo 5, ndio jina likaanza kushine kwamba kuna jamaa anaitwa Fredrick Bundala, ni mwandishi mzuri sana. So akani approach the same people. Lakini wakati huo sasa mimi Luka, shout out to Luka Negest na Nancy Sumari, walikuwa wananijali sana. Mmoja kati ya waajiri ambao nawaheshimu mpaka leo, walikuwa wananijali sana, they were like my family. Nikasema hawa siwezi waache. Kwa hiyo ile offer nikaikataa.
Okay.
Baadaye nimeenda, unajua maisha ni roller coaster, ups and downs, au sio?
Yeah.
Kuna muda leo uko vizuri, next time unajikuta uko umepigika pia. Kwa hiyo katika SNS hii kuna muda nadhani kwa 2018 2019 kuna storm moja ilitupiga, nikasema da, hii kitu hii naweza nikasanda hii.
Yeah.
So nikasema hapa ili niweze kusurvive inabidi nirudi kwenye ajira. Nikarudi tena BBC
Naikumbuka ile hadi ukarudisha ofisi sebleni.
office Sebleni. Ile ilikuwa pigo kubwa sana.
Ilikuwaje kwa mtu ambaye haijui hiyo story?
Yo, so nilipata partner, lakini hiyo partner baadaye alikuwa mjanja mjanja.
Okay. Okay.
Promises zilikuwa nyingi, kumbe naye ni mtafutaji tu kama mimi, hana hela wala nini. So tukapata ofisi nzuri sana, gorofa nini, rent mzee hatari. Baadaye vitu haviendi sababu yeye mwenyewe kumbe hela hana. Yeye alikuwa anategemea pia na sisi tuweze kupata hela kwenye hiyo partnership ndio tulipie hivyo vitu. Kwa hiyo nikawa naona hapa madeni yamekuwa mengi, siwezi lipa vijana na mimi ndio ameniachia ule mzigo. Kwa hiyo kilikuwa ni kipindi kigumu sana. Yaani katika kipindi ambacho watu wengi walihisi SNS ndio imefika kwenye kilele cha mafanikio, lakini hiyo ndio ilikuwa ni downfall yetu, kwa sababu hela ilikuwa hakuna, unachokiingiza hicho hicho kidogo cha YouTube walipe watu, ulipe umeme, bills zote. Kwa hiyo kile kipindi ndo nikasema nahitaji kutafuta ajira ili niweze kusupport hii. Ndio nikaombaga BBC, wakaninyima tena bwana.
Yeah. Pamoja na kwamba walikuja kuapproach tena.
Wengine unajua ile ni taasisi kubwa sana, unaona, na ilikuwa ni Media Action nadhani, sio BBC ile ya radio.
Ah, okay. Si kubwa, yeah.
Ilikuwa ni taasisi ya Media Action ambayo inatoa mafunzo kwa media zingine. So nilikosa, I think interview yangu sikuifanya vizuri. Kwa hiyo nilikosa ile. Lakini nadhani yote hayo Mungu alikuwa hataki mimi niende huko. Huyu jamaa nikimruhusu apate hii kazi, kuna ndoto za watu wengi sana zitakufa.
Tanani, yeah, sure.
Unaona, inabidi akose ili akomae na hii kampuni iweze kukua.
Akomae.
Kwa hiyo kila kitu kilitokea kwa sababu, na baadaye tukapata backup fulani, tukaweza kupata na ofisi na tunaendelea kupambana. Kwa hiyo naamini kwamba pengine inaweza kawa sio jaribu la mwisho, lakini hizo ni ishara kwamba Mungu ameniambia kwamba wewe Sky, fanya unavyojua, lakini hapa ndo sehemu yako na komaa, utafika mbali. Na the future is bright. Yeah.
So far tuione sasa Simulizi na Sauti baada ya labda ya miaka 3 ikiwa wapi? Wewe ukikaaga mwenyewe ukitazama na vijana wakina Chris wanavyopiga kazi, unaiona wapi Simulizi na Sauti baada ya miaka 3?
Yani vision ni kubwa. Mimi kuna watu wananisifia na nini, lakini I'm telling you hawajaona vitu vingi sana. Yani kuna vitu vingi sana vina limit kuvifanya kwa sababu ya capital na nini. Kwa hiyo as we grow, naamini kwamba tunaweza kufanya vitu vikubwa zaidi. Yani mimi nataka kutengeneza mainstream media ndani ya digital.
Okay.
That's what I want to do. Nataka kuoperate kama mainstream media lakini in digital.
Yeah.
Sina hamu kabisa kwenda, mtu ananiambiaga kwamba Sky fungua radio, Sky anzisha TV. Hiyo sio plan yangu. Never say never, sio kwamba siwezi kufanya, lakini sio kitu ambacho nakiwaza sana.
Yeah.
Mimi nataka kuboresha mazingira haya haya tulionayo online, lakini mtu aweze kupata package ambayo anakuwa na assume kama anaangalia media ambayo ni mainstream, au sio? Kwa hiyo panapo majaliwa, makampuni jamani, mtuwezeshe, tupe backup ili tuweze kufika mbali. Baada ya miaka 5 kama Mungu akijalia, SNS itakuwa mbali, itakuwa kimataifa. Kuna hiyo SNS Africa ambayo naifikiria kuipeleka kimataifa zaidi na nini. Kwa hiyo mipango ni mingi mno ambayo Mungu akijalia uhai tutafanya vitu vikubwa, kwa sababu uzuri ni kwamba tayari brand ishakuwa kubalika, watu wanaielewa, wanatukubali.
Yeah.
Kilichobaki tu ni kuweza kujitanua na kufanya vitu vikubwa zaidi. So in 5 years Mungu akijalia tutakuwa mbali. Yeah.
Leo hii unapata nafasi alionayo Mwana FA kama naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo. Pamoja hapo hapo unadili pia na wasanii na vitu vingi kuhusiana na hiyo. Kitu gani ambacho ungeanza nacho kukifanya?
Kama ingepata nafasi,
Wewe sasa ndo waziri wa sekta nzima ya sanaa, utamaduni na michezo.
okay. Well, mi huwa nadhani kwamba ukiwa nje unakuwa unaona vitu vingi sana. Ukishaingia pale, kwa sababu nimeshaanza kuona malalamiko pia watu kwamba Mwana FA sijui nini tulitegemea, kwa sababu unajua serikali ni jitu kubwa, sio?
Uone. Yeah.
Yani huwezi tu kufanya kwa mizuka na nini, unaona kuna taratibu.
Yeah.
Lakini naamini kwamba kuna vitu vingi zaidi vya kufanya. Zaidi kwa mfano nilifikiria kwamba kwa mfano kama BASATA ile, BASATA ingekuwa na uwezo wa kufanya ma write-ups mengi sana ya kuweza kuingiza hela kama taasisi kusupport hizi kuisupport sekta ya muziki kwa mtu mmoja mmoja ama makundi, au sio? Kwa sababu so far inachokifanya naiona inafanya policing zaidi, kuonya zaidi, kufanyaje. Naona inajitahidi makatazo, walileta swala la mkopo, lakini sasa hivi limebadilika tena, inabidi mtu uwe na rehani kama benki tu, kwa hiyo hakuna urahisi tena.
Makatazo.
Lakini mimi natamani kuiona wizara chini ya ikisupport BASATA ikiweza kutoa michongo, yani iweze kuandika write-ups ambazo zitaingiza mabilioni ya pesa ambayo wanaweza kusupport either label au msanii mmoja mmoja. Yani leo hii nataka kuona BASATA inasema tunaisupport label walioanzisha na Vikenzo kwa kiasi cha milioni 500 ili waweze kuendesha biashara yao vizuri na kuinua vipaji zaidi.
Okay.
Natamani hiyo hivyo. Na hiyo inawezekana kwa kufanya write-ups na kutafuta wadhamini, kwa sababu nyinyi mna mamlaka, nyinyi mna authority kama serikali, kama mamlaka ambayo iko chini ya serikali kuweza kuandika na mkapata misaada, Sababu kama media zinaweza kupata misaada USAID, kupata UNESCO, si wapi, nyinyi kama BASATA mnaweza mkafanya hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo inahitaji akili, inahitaji mipango na kujitanua zaidi. Kwa hiyo natamani kuona kwamba wizara kwenye BASATA ikiweza kuwezesha zaidi financially watu au hata mafunzo, kwamba leo hii bana tumemsponsor Kontawa aende kupata elimu ya biashara muziki Uingereza kwa mwezi mzima fully paid, vitu kama hivyo.
Yeah.
Tumemsupport Meja Kunta ameenda kupata kupata elimu ya namna ya kui-urbanize Singeli, afanyeje, na amelipiwa kila kitu fully paid na serikali.
Yeah.
Napenda kuona hivyo, isiwe zaidi tu kuita watu na kuwaonya, kufungia, kuandika vitu kama hivyo.
Yeah.
So napenda kuona ihame kwenye policing zaidi, ije katika kuwezesha kwa michongo na connection.
Sawa sawa. Bro Sky, kitu cha mwisho ambacho nataka kukijua kutoka kwako, muda una nafasi gani kwenye maisha ambayo unafanya kila siku? Yaani muda kuanzia napoamka mpaka nalala, ratiba yako unacheza vipi na muda wako kuhakikisha kwamba unafanikisha kila ambacho unakifanya?
Yeah.
Yeah.
Yeah, muda kwangu ni unamata sana, na actually muda mwingi huwa unitoshi.
Yeah.
So inabidi ni operate kwa masaa mengi zaidi. Kuna watu mimi huwa nakutana nao wananiambia, dai bana Sky, da mna content nyingi sana nini. Ai, sisi tunafanyaje? Sisi tunafeli wapi? Sasa mimi huwa nawaambiaje? Nawaambia kwamba mimi ninavyo operate ni tofauti kidogo. Wewe ambapo uko umelala au uko na familia yako ama uko sehemu unaangalia mpira saa 4 usiku, mimi napiga content muda huo. Mimi huo ndo muda naofanya kazi. So ukitaka ushindane na mimi ambaye Harmonize kamchana mtu saa 7 usiku, alafu mimi hiyo story nimeiona hiyo saa 7 nimeiweka, alafu wewe unakuja ofisini saa 4 unawasha laptop uiweke hiyo story, huwezi nizidi.
Itakuwa nishakuzidi mbali.
So, kwa sababu tayari mimi nimeshaifanya hiyo story mapema.
Yeah.
Wewe ukiwasha laptop yako, kwa sababu actually ofisi ndivyo zinavyo operate. Hazifanyi kazi usiku. Wafanyakazi wanakuja saa 2 mpaka umetoa yale mawenge ya usingizi, saa 4 ndo unaanza kupandisha story.
Fine, sorry, yeah.
Mimi muda huo bro nimeshapandisha story yangu saa 7 usiku.
Yeah.
Hatuwezi lingana.
Yeah.
Kwa muda wangu mimi ni wa thamani sana na haunitoshi siku zote. Sema siku hizi kidogo nalala mapema. Siku hizi nalala saa 6 bwana. Lakini yani siku hizi najitahidi sana kulala mapema.
Saa 6. Yeah.
Lakini mimi ulalaji wangu huwa ni saa 8, 9, ngapi, nagombana sana mke wangu. Kwa sababu wananionaga yani kama asiponiambia naweza nikatoboa yani. Sababu vitu viko hivi tena kama kuna story kali. Na siku hizi wasanii bwana wana tabia moja hivi, wanaamsha vitu usiku.
Yeah.
Yani bonge ya dude mtu kalidondosha saa 7.
Saa 8,
Sasa hilo siwezi kulilalia, inabidi nilipige kwanza nilale, alafu nikiamka asubuhi 30K hizi hapa mzee.
Hizi hapa.
Unaona eh? Yeah, kwa hiyo
Wakati huku ndo kuna mtu anaamka sasa aanze kuidigest hiyo content aipeleke. Yeah.
hawezi akaangalia mara mbili mbili kwa sababu it's the same story.
Yeah, sure.
Labda upate exclusive na huyo mtu.
Yeah, sure, yeah.
Unaona? Lakini mimi nishaifanya. Naona nataka kuifanya vile vile.
Yeah.
Mtu hawezi angalia mara mbili.
Huwezi toboa. Yeah, sure.
Nishampigia hiyo mtu, nishaamsha nayo.
Yeah.
Kwa hiyo muda wangu kiukweli muda mwingi ni wa kazi na naona kama huwa haunitoshi. Lakini tunaenda nao hivyo hivyo. Na daktari anasema tulale masaa 8 inakuwa ngumu kidogo kwa kazi zetu.
Sawa sawa.
Yeah.
Sky, nashukuru sana. Asante kwa time yako. Imekuwa poa sana.
Thanks mzee.